Yes bwana, tumekutana kwa mara nyingine tena, ikiwa ni siku nyingine yenye uzuri wa aina yake, tarehe 13 hapa ya mwezi wa 4 ya mwaka 2019. Yes, hii hapo nakutana kwa mara ya kwanza kabisa YouTube, alafu bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so muda ndio wapafanya kulibonyeza hilo neno, and then inatokea alama ya kengele nao pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambazo zinatokea Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania zinakwenda kufikia kwa muda muafaka kabisa popote pale ambapo wewe upo duniani. Vile vile sasa usiwe mchoyo kwa ndugu jamaa na marafiki, ni ruksa kabisa kushare nao hizi story na ukawaambia kwamba mambo mazuri yanapatikana huku. Point ya msingi waambie bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, and then inatokea alama ya kengele nao pia wanaibonyeza. Wakifanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambayo inatokea Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania inakuwa ni halali yao kwa uzuri kabisa. Wanakuwa wanapata kwa muda muafaka kabisa popote pale ambapo wapo duniani. Unajua zile. Yes, brothers and sisters, ladies and gentlemen, one more time, 13 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2019. Mezani niko na story ambayo inamuhusu Harmonize, miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kibongobongo na nje mipaka ya Tanzania. Unajua zile. Yes, ukiambua taji wasanii ambao wanafanya poa nao kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, kiukweli kabisa kwenye listi yako ukaacha kumwandika Harmonize, listi yako inaweza kuonekana ni mbovu na ukaambua chane chana uweke kwenye dustbin. Unajua siku zote mtu ambaye anafanya kitu kizuri wacha tumpe sifa zake, yani hongera zake lazima azipate. Tulimsanii ambaye anaiwakilisha vyema sana Tanzania kunako game ya muziki wa Bongo Flava. Yes, leo niko na story naye kuhusiana na kile ambacho kilitokea kule Italy. Unajua zile ya sababu ambazo zilipelekea yeye why alienda Italy peke yake na why hakwenda na crew kama marafiki zake, kwa nini hakwenda nao, na why pale ambapo alikuwa anamvisha pete mwanadada Sarah, why aliangusha kilio kikubwa sana. Unajua zile sababu ni zipi? So Harmonize amefunguka hayo yote na mengine mengi. Kuungana mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kuyafahamu na kuyajua. Yes. Yes, bwana, msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania, namzungumzia Harmonize, Hamo Mapenzi, Konde Boy ambaye anawakilisha vyema kabisa mkoa wake wa Mtwara. Yes, Harmonize unafahamu ni miongoni kati ya msanii ambaye anaunda lebo ya WCB. Ukizungumzia lebo ya WCB kwa namna moja ama kwa upande mwingine unakuwa umemgusa Harmonize, kwa sababu Harmonize ni miongoni kati ya mtu ambaye anaunda lebo hiyo. Unajua zile. Yes, unafahamu kwa uzuri kabisa Harmonize yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada mzungu, namzungumzia Sarah all the way kutokea Italy. Unajua yes bana, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, tulishawahi kukuletea story kuhusiana na Harmonize kumvisha pete ya uchumba mpenzi wake Sarah. Yes, kama pia umekuwa ukifuatilia story zetu mbalimbali kuhusiana na haya mahusiano ya Harmonize pamoja na Sarah, japokuwa maneno mengi ya wananzengo yalikuwa yanazungumzwa kuhusiana na haya mahusiano kwamba mara wameachana, mara zimeenda hivi zimerudi hivi, so unajua tena wananzengo huwa wakosi cha kuongea. So Harmonize by the way amefanyiwa interview na moja kati ya gazeti maarufu kabisa kutokea katika ukanda wetu wa Tanzania. Unajua zile. Yes, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, tulimuona na tulishuhudia kabisa Sarah kipindi anavishwa pete alitoa kilio cha uchungu. Yes, sasa msanii Harmonize ameanika sababu za Sarah kushusha kilio cha uchumba pale ambapo alikuwa anavishwa pete. Yes, nukuu ya Harmonize: naamini tutafunga ndoa ya Kiislamu kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu, baba na mama yangu wote ni Waislamu, lakini kwa upande wa Sarah baba yake ni Mkristo, lakini kwa bahati mbaya alishafariki dunia muda kidogo, lakini kwa upande wa mama yake ni Muislamu. Amefunguka hayo Harmonize na kuongeza kwamba kwa hiyo kuna asilimia kama 98 ya ndoa hiyo kuwa ya Kiislamu, japokuwa tunaamini kwamba Mungu ni mmoja tu. Kwa hiyo ninasubiri hiyo siku kwa hamu kubwa sana kwenye maisha yangu. Lakini pia kuhusu kumvisha Sarah pete, mimi na mama yangu ndiye tulikuwa tunawasiliana. Kwa hiyo niliwapigia ndugu na marafiki zake, tukawapa taarifa, lakini kwa upande wa Sarah mwenyewe alikuwa hajui chochote kitu ambacho kinaendelea. Alikuwa na furaha sana pale ambapo alikuja kushuhudia namvisha pete na ndio ikapelekea sababu akaanza kulia. Vile vile akaongezea akasema kwamba sikwenda Italy na mtu yoyote wa upande wangu kwa sababu niliamini kwa sababu niliamua kufanya hivyo ili kumuonesha ni kweli jinsi gani Ninavyompenda kwa ajili ya maisha yetu wawili na sio mtu mwingine. By the way, akaongezea na kusema kwamba yes, kuhusu mahari ya Sarah hatukuzungumza chochote kwani ukiona mahari ujue ndoa ipo karibu. Kwa hiyo ilikuwa ni kuchumbia kwanza, halafu sasa mambo mengine ya mahari yatakuja baadaye. Vile vile akaongezea akasema, unajua wenzetu mahari sio pesa au ni shilingi ngapi, kikubwa wanachokiangalia unampenda vipi mtoto wao. Ameyafunguka hayo Harmonize. Yes, so ni ahadi ambazo wamekuwa wakizitoa, si wacha tusubirie kila ambacho amekizungumza, tusubirie kwamba huenda mambo yakawa mazuri soon possible, kwa upande wa Harmonize na kwa upande wa Diamond, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakitoa ahadi katika mahusiano ya kimapenzi kwamba soon possible watafunga ndoa na wale watu ambao wapo nao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Unajua zile yes, unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa hii hapa, alafu bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. So muda ndio wapafanya kulibonyeza, then inatokea alama ya kengele nao pia unaibonyeza. Yes, kufanya hivyo sasa all notification kwa kila update ambayo inatokea Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania inakuwa ni halali yako kwa uzuri kabisa. Yes, bwana, let me sign out next time. Bye bye.